Mwaibale wa TBC.
Mfumo wa stakabadhi ghalani umeelezwa kuwanufaisha wakulima wa vyama vya msingi vilivyopo manispaa ya Mtwara Mikindani kwa kiwango cha juu kutokana na kuuza korosho zao bila ya kukopa fedha benki. Wakizungumza na wakuu wa wilaya ya Mtwara aliyetembelea vyama hivyo kuona mfumo wa ununuzi wa korosho unaendaje kwa msimu huu, wenye viti wa vyama vya msingi vya Naliendele na Muungano wamesema wamelipa wakulima wao shilingi 1900 hadi shilingi 2000 kwa kilo moja, tofauti na bei dira ya shilingi 1200. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi anatuarifu zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Mtwara Fatuma Ali ameanza ziara ya kuvitembelea vyama vya msingi vya wilaya hiyo kwa ajili ya kuangalia mwenendo mzima wa ununuzi wa zao la korosho kwa msimu huu ili kuona faida walizopata wakulima pamoja na changamoto zake.
Je, mwaka huu nimeambiwa mna hali nzuri sana ya kifedha, mnaweza kulipa kwa mkupuo kiasi gani? Kwamba ni awamu moja, awamu mbili au awamu zote tatu. Kwa hiyo nimeona nije kujiridhisha, lakini kwenye jambo zuri lolote changamoto hazikosekani, niweze kuona na changamoto za kila chama. Ndio maana niko hapa.
Kwanza amefika katika chama cha msingi cha Naliendele na Muungano vilivyopo manispaa ya Mtwara Mikindani na kutoa fursa kwa viongozi wa vyama hivyo na wakulima kuzungumzia mfumo unavyoendelea katika vyama vyao.
Lakini kwa rehema ya Mwenyezi Mungu basi ametushushia baraka nzuri sana kwa Naliendele. Moja, tumeanza mkusanyo wa kwanza tukawa tunazo na tani 50, tukazipeleka mnadani tukauza kwa bei nzuri shilingi 2540 na ngapi? 45. Halafu tukatoa hela ya uendeshaji ni shilingi 545, zikabakia shilingi 2000 cash. Tukamrudishia mkulima, zote ni za kwake, kuanzia shilingi 1200 bedira, shilingi 800 ni bonus yake. Kwa hiyo hatuna kumlipa tena bonus, tushampa bonus yake.
Lakini mpaka sasa hivi tumeshapata tani 300. Kwa hiyo makusanyo bado yanaendelea vizuri na tunalipa wakulima kwa mkupuo mmoja shilingi 2000 kila kilo baada ya korosho zao kuuzwa mnadani, na tunamlipa mkulima shilingi 2000 kutokana na mnada ulivyouzwa. Pale utakapopanda zaidi tutaweza kuongeza, na ukishuka tutawalipa stahiki yao vile vile.
Faida za mfumo wa stakabadhi ghalani, kwanza ulikotokea kule mfumo ule wa soko huria ulikuwa unatugandamiza kitu fulani. Sasa hivi mfumo wa stakabadhi ghalani kwamba unakusanya korosho unazipeleka pale, ndipo wanafanya biashara, ndipo wanatuletea stahiki yetu iliyokuwa kamili. Kwa hiyo mfumo huu ni mzuri mzuri, vile vile hata wakulima nao wanafaidika vizuri.
Kwa upande wake, mkuu huyo wa wilaya Fatuma Ali amewataka viongozi hao kutoka vyama vya msingi vya Naliendele na Muungano kutoa ushirikiano ili kuweza kuwakamata watu wanaonunua korosho kwa njia za magendo.
Naombeni mniletee majina yao hata kwa njia yoyote ile ambayo mnadhani kwamba mnaweza mkayafikisha kwangu, ili mimi niwachukulie hatua, kwa sababu sisi Kangomba hatuiruhusu na ni unyonyaji kwa mujibu wa sheria, kwa sababu nadhani mnaelewa kwamba Kangomba hana mzani wa kupima, lakini Kangomba pia hamlipi mkulima bei nzuri, asitumie uelewa mdogo wa mkulima kunyonya. Kwa mimi naomba niletewe majina ya Kangomba yote ili niweze kuwachukulia hatua za kisheria, na sisi kama serikali hatutawachekea, tutawachukulia hatua kali, kwa sababu wanakandamiza wananchi, wanakandamiza mfumo wetu mzuri wa kuuza korosho, lakini wakati huo wanatunyonya ushuru ambao ungeweza kurudi baadaye kwa wananchi kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo mimi nitoe ombi kwenu kama Mikindani, mniletee watu ambao mna mashaka nao kwamba wanashiriki kwenye biashara ya Kangomba, kwa sababu mmesema kwamba si siri, ni wazi.
Nikiripoti kutoka Mtwara, Martina Ngulumbi, TBC.